Unasafisha mizigo? Kuna mtu umemletea mizigo hapa?
Hapana, hapa nimekuja kunani tu.
Kufanyaje?
Nimekuja kuenjoy
Umekuja kuenjoy baharini. Mara ngapi unakujaga?
mara nyingi kidogo.
Eti hamumfahamu?
Ah, eh,
Yaani kwa kifupi, mheshimiwa, hawa ni dada zetu, na mara nyingi wakitoka mtaani wanakuja maeneo haya, ni kama tuseme kwamba ni wale wadada ambao kama mwanaume ukiyamhitaji, ni dada zetu ambao tuko nao.
Umeelewa? Wewe unafikiri mimi sielewi? Wewe huelewi kazi zote zinazofanyika hapa. Kila mtu kazi anayoifanya mimi naijua hapo. Unafikiri sijui?
Unajua, unaweza ukawa unajua, lakini
Najua kazi zinazofanyika. Yaani kila mmoja hapa ukiniambia huyu kazi yake nini, nasema huyu ni beach boy kuokota hapa, ambao tulijitahidi sana kuwatetea hapo. Nakumbuka Musa,
Kweli kweli kweli
eh,
ilisambaa kashfa hapa kwamba beach boy kazi yao ni kubaka watu wanaoingia hapa kwenye maji.
kweli kabisa.
Tukaja hapa tukasema beach boy wanafanya kazi nzuri.
Sawa
Ukiniambia huyu anauza kitu fulani, mimi najua.
sawa sawa.
Mimi sio mgeni hapa. Sasa kwa nini unatudanganya?
sio kama nadanganya, hata kama mnaweza mkaa tunakuja sawa, lakini wengine tuna biashara zetu zingine. Sisi tunakaa hapa, hatuwezi kukaa, tunakuja.
Si umeelewa?
Wengine tuna biashara zetu.
Eti miamba.
Eh,
Umemwelewa?
yaani kwa kifupi anasema kwa sababu ana biashara hizi, alafu ana biashara zake pengine huko mtaani nyingine ambayo anafanya tofauti na hii alionayo hapa.
Ana biashara anafanya. Sasa
Sasa
Na umri pia bado ni mdogo kwa
sasa umri kama huu, alafu umesikia nani? Wewe unaitwa nani?
Paulo Barton Shitindi.
Paulo. Paulo Barton Shitindi.
Yeah.
Haya, yale niliyokuwa nayazungumza ni ya uongo.
That's very true. You are correct, sir.
Sasa ndio tunataka bichi iwe hivyo.
No, we need to change.
Na hawa si ni watoto wa shule hawa.
Hata hivyo mheshimiwa hapo anapambana sana.
Wewe una miaka mingapi Najma?
Mimi na 18.
Miaka 14.
18.
18. Bado alitakiwa awe kwa shule huyu.
Hata,
Sikia. Eh? Tunaona kwa sababu humjui hata mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa mtaa wa serikali ya mtaa ambayo mko nayo karibu unamfahamu. Mtendaji wa mtaa.
Simjui.
Si ni kazi hiyo? Dr. Samia ametengeneza mazingira mazuri sana ya kiuwekezaji, ametengeneza fursa nyingi. Huna haja ya kwenda kutweza utu wako, heshima yako, hadhi yako, tamaduni yako na Mungu kufanya biashara za ajabu, wakati sisi katika manispaa ya Kinondoni tuna bilioni 12 zinatolewa kila mwaka kwa ajili ya mikopo. Akina dada wanachukua mikopo hiyo. Juzi tumegawa milioni 800 kwa vikundi mbalimbali. Watano wanajiunga wanapata milioni 50 wanaendelea. Hapo unapata nini kwenye biashara hii? Kuna kitu unapata hapo?
no.
Hamna. Hapa mnamfahamu nani hapa?
Mimi namfahamu
Hebu utanichukulia namba zao hawa
sawa
Jumatano wiki ya kesho tukutane nao pale ofisini kwangu. Njoo nao pale.
Sawa.
sawa,
Na haja ya kuwakamata.
hapana, hawa najua tuko nao, hata kuja tunakuja nao bila shida.
Njoo nao Jumatano, nataka tuwasaidie wapate namna bora ya kutafuta kipato.
Utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana mheshimiwa.
Sawa sawa, hapa
Mtafanya hicho kitu atakachokifanya, mkisaidiwa mnaweza kujisaidia. Maana kuna mwanadamu mwingine hata ukimsaidia bado kujisaidia hawezaji.
Hawezi.
Kwa hiyo ni fursa
umeelewa
Fursa mmepewa.
mmeipata, kuna fedha ambayo mtasaidiwa.
kwenda kule ile pale ambao sasa
Je, inabidi mjisimamie wenyewe, sio msimamiwe, mjisimamie wenyewe.
umeelewa sasa.
Sawa?
Sawa
Wale ambao kweli wanaishi hapa, wewe njoo nao siku ya Jumatano.
sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukaacha haya maeneo yanaenda namna hiyo.
Yeah.
Tunapoteza hiyo heshima, tunatweza utu, tunajiweka kwenye hatari ya kupata magonjwa. Ndio tunachotaka hicho.
Mm.
Tunakosa watu wengi hapa. Leo hii niwaambie, kutokana na utangazaji mkubwa wa utalii Tanzania aliofanya Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Sawa? Wageni wengi wanatoka nchi mbalimbali wanakuja hapa Dar es Salaam. Kuna vijana yani hawafanyi biashara, Kazi yao sasa ni kudokoa dokoa, lakini pia na kuanza kuwagubuzi wateja na watu mbalimbali wanaokuja hapa. Kwa hiyo wafanyabiashara wa eneo hili tusikubali wahuni waingie hapa. Tusikubali wahuni wasiteke shughuli na biashara na ustawi wa Coco Beach. Mkiacha hivyo pataharibika. Na sisi serikali ngazi ya wilaya hatutakubali uhuni uendelee hapa. Hatutakubali. Iwe ni uchafuzi wa mazingira, iwe zile shughuli zinazotweza utu, heshima, mila, desturi na kuondoa hofu ya Mungu, hatutaruhusu hapa. Hatutakubali. Kwa sababu tunajua huu ni urithi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lazima sisi leo tuutumie, lakini lazima tuhakikishe urithi huu tunauacha kwa vizazi vingi vijavyo. Kwa hali hii iliyoko sasa hivi, urithi huu tunaumaliza sisi tulioko hapa. Hatutaki kuurithisha kwa wengine, lakini kwa serikali hii tutahakikisha tunautumia vizuri na tutauacha kwa wengine waje wautumie, na hatutakubali muhuni mtu yoyote atuharibie sifa mzuri ya hii Coco Beach. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane na serikali, taarifa tutawapa mara kwa mara na mipango hiyo yote itakayowahusisha na yenye lengo kubwa la kuwanufaisha wafanyabiashara wa hapa, tuhakikishe tunashirikiana na hakuna lengo baya hata kidogo. Mimi niwashukuru na niwape kongole wale wote ambao kwanza wanafuatilia programu mbalimbali za kiserikali na wanazitikia, na wapo ambao ni chachu ya maendeleo hapa, na hata haya mambo mengi yanayofanyika hapa ni ushauri pia ni wafanyabiashara wa hapa. Wapo ambao ni wazuri sana na ni wengi, na wanaoharibu sifa ya hapa sio wengi, ni wachache. Sasa kwa nini wachache watushinde? Tusikubali. Kwa hiyo mimi pia napokea, tunakaribisha ushauri, tunakaribisha maoni kutoka kwa wakazi wa hapa, kwa sababu ni jukumu letu sisi sote. Serikali kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, pamoja na wafanyabiashara wa kweli wa eneo hili, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunatunza heshima ya hapa, tunahakikisha kwa pamoja biashara hapa zinafanyika vizuri. Sio jambo la mtu mmoja, sio serikali tu. Wewe unayekwepo hapa ukiona mwenzako anatupa taka ovyo, kuwa mkali, usimwache. Mwenzako anafanya mambo ya kihuni, kuwa mkali, usimwache. Ndio hapa pataendelea kufanya hivi. Lakini tumeruhusu wahuni na nini vifanyike hapa, tunajiangamiza wenyewe. Tusikubali kujiangamiza wenyewe. Kwa mimi niombe tuendelee kushirikiana. Siku mbili hizi nimeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali hasa manispaa yetu ya Kinondoni inataka iwaondoe na kwamba bichi hii imeuzwa. Mimi niseme bichi hii haijauzwa. Bichi hii ni kwa ajili ya wanakinondoni, ni kwa ajili ya Watanzania. Na serikali kupitia manispaa yetu ya Kinondoni imeendelea kuwa na mpango mzuri wa kuiboresha ili iweze kuleta mazingira ya kuvutia, ili tutengeneze ajira nyingi, ili tutengeneze mapato mengi kwa wafanyabiashara, lakini pia na kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Ndiyo maana manispaa imewekeza zaidi ya shilingi milioni 300 kwa kuweka pavement sehemu ambayo ilikuwa na matope na uchafu mwingi. Na hiyo kazi sasa inaendelea mpaka upande huu wa Coco Beach, kipande hiki cha B. Kwa mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wa hapa Coco wasiwe na wasiwasi, ni mwendelezo wa uboreshaji wa bichi yetu hii kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa ajili ya kuhakikisha maeneo yanavutia zaidi, biashara zifanyike vizuri zaidi, na kubwa zaidi tuongeze ajira nyingi zaidi. Na kama wote tunavyofahamu, mwaka wa 2027 nchi yetu itakuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON, mashindano ya mipira miguu katika bara letu la Afrika. Tunatamani eneo hili liwe kivutio kikubwa. Kwa hiyo tunapaboresha hapa ili mashindano ya AFCON, lakini hata baada ya mashindano ya AFCON hapa paweze kuwa ni kivutio kizuri kinachoimarisha usafi, biashara na mwingiliano mkubwa wa watu.
Anaitwa Paulo Barton Shtindi. Siku ya leo tumetembelewa na ugeni mkubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kiukweli Mheshimiwa Rais, popote ulipo, kiatu ulichompa huyu mtu amekivaa. Ya. Kabla sijaenda mbali, naomba ningeenda kwenye point moja kwa moja. Coco Beach of course kumekuwa kuna sintofahamu huko serikalini, wananchi wanataka kuhamishwa sijui nini, lakini hili swala nataka kuliweka clear. This is not true. Isipokuwa kuna marekebisho ya fukwe. Haya mabanda yaliyopo yataendelea kuwepo, Isipokuwa kuna mambo ya maboresho. Tunachohitaji sisi kutoka serikalini sio watu watolewe hapa wapelekwe sehemu nyingine, isipokuwa kuwa kuna maboresho kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, Coco Beach inapaswa kuwekwa paving stone kila sehemu.